Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Sema amina Bwana mfalme. Kwa jina naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hilo ndilo jina ambalo Mungu amenipa, Alfa na Omega. Huyu ni Mungu Mwana. Pia kuna Mungu Baba anayetenda kazi. Mungu Mwana anamtegemea Mungu Baba. Mungu Mwana bila Mungu Baba naye pia hawezi kitu. Sawa eh? Kwa hiyo jina la Mungu chini ya jua ni Mungu Mwana. Chini ya jua Mungu amekaa ndani ya mwanadamu. Umeelewa eh? Na Mungu siku zote mwanadamu ni roho, anakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Mungu haonekani kwa macho ya kibinadamu. Sema amina, watumishi wa Baba. Mungu anavaa nguo kama hizi. Yeye ni roho. Huu unaovikwa ni mwili wa mwanadamu unastiriwa ili kusudi nisionekane kichaa. Apewe sifa Mkombozi. Kwa jina la Mungu chini ya jua ni roho iliyokaa ndani ya mwili, na hiyo roho ndio inawasaidia wanadamu wanaoshangilia hapa. Roho haionekani kwa macho ya damu na nyama. Roho hauwezi ukaifuata face to face, wewe unisaidie. Roho haionekani. Roho inaonekana ikiwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Inaonekana ikiwa ndani ya mwili imestiriwa. Kwa hiyo Zumaridi anaposema pokea uzima, aliyesema sio mwili, bali aliyesema ni roho ndani ya mwili wa Zumaridi. Umeelewa eh? Zumaridi anaposema enenda kwa amani ya Bwana na kutenga na ajali, sio Zumaridi anayesema udiana, anayesema ni aliyeutawala mwili wa Zumaridi, ndiye anayesema. Roho ndio inayosema, sio mwili. Mwili huu hapa si kitu. Leo upo, kesho haupo, lakini roho inaishi milele. Na hiyo roho inayoishi milele imeshuka duniani. Sasa ili kusudi inayopata uzima, lazima itafute mwili ikae ndani ya mwili. Na itakapokaa ndani ya mwili, lazima ni itambulisho yenyewe iliyokaa ndani ya mwili, maana ndiyo inayofanya kazi. Hiyo ndio inayofanya kazi. Mungu alipotoka ndani ya Yona, Yona akabakia peke yake. Watu wanavalishwa magunia kabisa ya kibinadamu. Yao wanavikwa magunia kabisa, watu na yeye eti wanaomba rehema, Mungu awasamehe, wamevaa magunia kwa mujibu wa andiko la Yona. Unaona sasa jinsi watu wanavyopoteza watu. Hiyo ni andiko limeandikwa kwa Yona kwamba watu wakavaa magunia wakafunga na kuomba, wakavaa magunia na kujipaka majivu. Sasa watu wamepaki gari zao kama pale, wakafika wakavaa magunia ndani ya kanisa na majivu akajipaka, wakaanza kuomba rehema mbele za Mungu. Hayo magunia yanahusiana nini na Mungu? Haya magunia kazi yake ni kubeba vitunguu. Yona alipomkosea Mungu na Mungu akatoka ndani ya Yona, Yona akabakia peke yake. Ile mamlaka ya Mungu ndani ya roho wa Mungu wa kumwezesha katika kazi akatoweka. Roho akabaki Yona, akatamani kufa kwa sababu msaidizi alitoweka ndani yake. Naomba tushike Bible tufungue kitabu cha Yona. Nataka niseme leo habari ya Yona. Kitabu cha Yona 1. Ngoja niwafungue waliovaa magunia. Tunakwenda kujifunza habari ya mtumishi wa Mungu Yona, mtumishi ambaye Mungu alimuita. Baada ya kumuita Mungu, Yona alikataa. Baada ya kutumwa, ya kuitwa ili akafanye kazi ya Mungu katika mji ule wa Ninawi, Yona alikataa kumtumikia Mungu wa kweli. Aliitwa na Mungu aende katika ule mji wa Ninawi, maana Mungu aliona ule mji wa Ninawi umejaa dhambi, umejaa giza. Kwa hiyo Mungu akamwita Yona akampeleke katika mji wa Ninawi aende akawape kweli ya Mungu katika ule mji wa Ninawi. Yona akakataa, akakimbia Tarshishi, akafika akaingia ndani ya merikebu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Akakaa ndani ya merikebu.
Alipokaa ndani ya ile meli, ndani ya ile bahari, zoruba ikaanza. Sema amina Bwana MFALME ZUMARIDI. Waliokaa ndani ya meli wakasema, ni nani anayesababisha zoruba hii ndani ya meli hii? Sema amina Bwana Mfalme. Wakamkosa. Baadaye wakapiga kura wamtafute aliyesababisha zoruba ndani ya meli. Walipopiga kura wakamgundua ni Yona, kwamba huyu ndio amesababisha, huyu si mwenzetu, kwa sababu Yona, Mungu alikuwa anamhitaji Yona amtumikie. Kwa hiyo Mungu Baba akasababisha zoruba ndani ya ile meli ili Yona atolewe. Yona akatolewa. Alipotolewa nje, Yona alimezwa na msamaki mmoja anaitwa nyangumi. Akakaa ndani ya mdomo wa samaki ndani ya siku 3. Yona huyo. Lakini yeye mpendwa, yote yana maana. Ukiachukua kama jinsi ulivyo, ndio hawa wanaovaa magunia. Unaposikia merikebu, merikebu alienda ndani ya dini, alienda ndani ya imani ambayo haina kweli ndani. Merikebu, bahari, unaposikia bahari ni dunia, ile imani ilikuwa ndani ya dunia. Sema amina Bwana MFALME ZUMARIDI. Akadumbukia ndani ya imani ambayo haina kweli ya kidunia. Umeona? Imani isiyokuwa na kweli ndani, imani ambayo ina dunia ndani, haina Mungu wa kweli. Akifika akadumbukia mle, ndio hiyo meli, safari ya kuelekea kuzimu. Na kati Mungu alimhitaji amtumikie, kwa sababu Mungu alimjua Yona jinsi alivyomuumba, alijua ana na madini ya thamani ndani. Sema amina Bwana Mfalme. Kwa hiyo Yona sasa, baada ya kuingia ndani ya dini ile, Mungu akasababisha vurugu ndani ya ile dini. Kusudi la Mungu Yona atolewe ndani ya ile dini. Na maana Mungu angelimwacha Yona adumu ndani ya dini ile, kusudi la Mungu kuta Yona lisingetimia. Kwa hiyo Mungu akaanzisha vurugu ndani ya ile merikebu. Upepo ukavuma ndani ya ile imani ya kidunia isiyokuwa na kweli ya Mungu. Wakati Mungu amempenda Yona aende Tarshishi akahubiri wanadamu wakaijua kweli ya Mungu wapate kuokolewa. Na ndani ya kule Tarshishi kuna watu, unaposikia kwamba kuna wanyama wa kufugwa, kuna watu ambao wako tayari kukaa chini ya mkono wa Mungu na kufundishwa habari njema za Mungu. Hao ndio wanyama wa kufugwa. Sema amina Bwana Mfalme ZUMARIDI. Kwa hiyo Yona baada ya kuingia ndani ya meli, Mungu akaweka zuruba, akapanda mafarakano kwa viongozi. Mungu Baba huyo akapanda mafarakano ya hali ya juu, pakawa na kelele. Baada ya kuingia Yona tu mle, vurugu ikatokea. Kabla Yona hajaingia mle, palikuwa shwari katika imani yao. Alipoingia kabila nyingine mle, Mungu akaweka vurugu kusudi Yona atolewe. Sema amina Bwana Mfalme ZUMARIDI. Umenielewa ni mtumishi wa Baba? Wakapiga kura, hivi kuna nini? Mbona mara kwanza tuliishi vizuri, kuna nini? Mbona sasa hivi imani, mbona imani haieleweki? Mbona vurugu zimekuwa vurugu? Mbona hatuelewani? Jamani, huenda humu tumekaribisha mtu ambaye sio ndugu yetu. Ameniona sasa amebana. Kabana na kweli sio ndugu yao. Sio ndugu yao. Sana wewe uondoke hapa, uende kwenye imani, afu ufike upozo wa kanisa. Wakati wewe ni mwana wa Mungu na Mungu anakutaka. Na Mungu anataka utumike, una karama ndani, alafu unakwenda kwenye imani ambayo haina kweli. Kwa hiyo Mungu anaanzisha kitu pale, hamuelewani. Lazima watu waamue, huyu hapa, mbona ameingia huyu hapa, amekuwa na hivi kipindi alipo huyu, mbona palikuwa shwari, hebu tumtoe huyu tuangalie. Kwa hiyo walipomtoa pakawa shwari, wakaendelea na safari ya kwenda chini. Wakaendelea na safari yao ya kuelekea kule chini. Kwa hiyo Yona walipopiga kura wakagundua tumepokea kabila sio yenyewe, tumepokea mtu ambaye sio huyo, ni kabila jingine, huyo ana imani nyingine ndani ya roho yake. Tumepokea kitu kingine, tumtoe huyu, ametuletea vurugu. Wakamtoa. Walivyomtoa akatangamezwa na samaki. Unaposikia Samaki sio samaki. Hivi mwanadamu gani anaweza akamezwa na samaki akapona kibinadamu? Yaani amezwa ni nyangumi ndani ya siku 3. Jamani, dunia hii maandiko yanaua, Roho wa Mungu anauisha. Unaposikia Yona alipotolewa ndani ya ile imani kwamba akamezwa na nyangumi, akapata mateso, akapata mahangaiko, akamezwa ndani ya tumbo la nyangumi akabanwa. Lengo la Mungu alikuwa anataka Yona arudi kwenye mstari. Yona alipotolewa, alipotumbukizwa ndani ya nyangumi, bado alikuwa na jeuri. Hakutaka kumgeukia Mungu na kurudi kwa Mungu. Unaposikia nyangumi, Mungu aliachilia laana kwake, akaachilia mikosi kwake, akaachilia mapigo, mahangaiko, ili kusudi amkumbuke Mungu, ageuke, arudi, atubu, atumike. Hiyo ndio nyangumi. Aliachilia mapigo, aliachilia adhabu kwa Yona, sio samaki wa kibinadamu. Biblia imefungwa. Biblia ukiipeleka kama jinsi ilivyo itakufanya uwe mzinzi wa kupindukia, kwa sababu kuna kitabu kimoja kimeandikwa habari za mapenzi, lakini habari za mapenzi hizo ziko rohoni. Ni Mungu anasifia kanisa lake. Kanisa ni bibi harusi, Mungu ni bwana harusi. Kuna sehemu nyingine imeandikwa makahaba wote watakuwa wa kwanza kuingia mbinguni. Kwa ukiacha Biblia jinsi ilivyo, ina maana inachochea ukahaba, watu kubeba waume zao na kuachika. Hii Biblia imechochea, lakini kahaba kuna maana yake, na kitabu cha Methali kina maana yake, na hii nyangumi pia ina maana yake. Sio nyangumi kama samaki wa kimwili. Yale mateso Mungu akikuhitaji, kama wanataka umtumikie, kama wewe hautaki, Mungu anakutaka, anaachilia mapigo kwako ili kusudi urudi kwake na utubu dhambi zako zote, unyooke, utumike. Ndivyo Yona alivyoachia mapigo. Ina maana Yona aliachilia, Mungu aliachilia mapigo kwa Yona. Unaposikia aliingia ndani ya tumbo la nyangumi, sio tumbo la kibinadamu. Hayo ni mapigo ambayo Mungu aliachilia ndani ya Yona. Alipoyaachilia ile mapigo ndani ya Yona, Yona ndipo akaanza kupata akili ya kurudi kwa Mungu na kupokea na Mungu na kurudi tena kwenye utumishi. Sema amina, mwana mfalme. Tunakwenda sasa kwenye kusudi. Yona baada sasa ya kurudi kwa Mungu kwa mara ya pili, ndipo ninapoenda kukupeleka hapa kwenye magunia sasa. Soma na Mungu akubariki sana.
Amen. Yona sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana likamwijia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa.
Yona baada ya kuomba msamaha mbele za Mungu, maana aliomba msamaha, Baba nisamehe, nifungue, nimebana kila kona Baba, naomba nisamehe. Ndipo akatapikwa, akasamehewa. Baada ya kusamehewa Yona sasa akaenda sasa, akatumwa na Mungu kwa mara ya pili. Mungu akamwambia Yona kwa mara ya pili, enenda Ninawi, katika ule mji mkubwa.
Ukaihubiri habari nitakayokuamuru.
Nenda ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Soma.
Amen. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi.
Mungu akamwambia nenda kwenye ule mji wa Ninawi mkubwa. Yona akaondoka akaitii sauti ya Mungu kwa mara ya pili, akaenda Ninawi kwenye ule mji.
Akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3.
Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa sana. Ukubwa wa Ninawi ni mwendo wa siku 3. Hiyo ni lugha ya Kibiblia. Sema amina, mwana mfalme Zumaidi. Ulikuwa ni mji mkubwa, alioambiwa nenda kakomboe watu wangu wanateketea, shetani amewakamata, shetani amewakalia, wanaongozwa na shetani ndani ya fahamu zao. Mimi Mungu simo hata kidogo. Nenda kawa.
Amina mwana mfalme.
Amen.
Hiyo ni lugha ya Kibiblia. Ulikuwa ni mji mkubwa. Twende mtumishi wa Mungu.
Amen. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Yona sasa alipoingia ndani ya ule mji wa Ninawi, alipofika sasa anza kusema habari njema ya ufalme, akaona kwamba hawa watu wa Ninawi wameshamwasi Mungu kwa kiasi kubwa sana. Wenda wanatumia madawa sana, wamegeuka, hawamjui Mungu, ni wachafu, ni mji mchafu, ni mji ambao haumwazii Mungu hata kidogo. Yona akatabiri mambo makubwa yatakayowapata mji wa Ninawi wasipobadilika na kumgeukia Mungu. Kumbuka hapo aliyekuwa anaongea ni Roho wa Mungu ndani ya Yona. Amina tena kanisa.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Baada ya siku 40 Ninawi inakwenda kuangamia usipookoka. Yona huyo anawaambia watu sasa, unakwenda kuteketezwa. Ghadhabu ya Mungu inakwenda kuteremka katika mji wa Ninawi msipomgeukia Mungu, msipokubali kushuka chini yangu Yona, msipokubali kushuka chini yangu, Mungu amenituma nije kwenu. Msipokubali kushuka chini yangu, baada ya siku 40 Ninawi mnakwenda kuteketea. Akatoa utabiri. Sema amina wana ufalme ZumariDi.
Amen.
Watu wa Ninawi wakasikia ule utabiri na mambo machafu walikuwa wanayafanya. Soma.
Amen. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia.
Hapo sasa. Sema amina wana ufalme ZumariDi. Waliposikia watu wa Ninawi walikuwa ni watu wachafu, walikuwa wanatumiaga madawa, walimwabudu shetani, waliabudu mizuka, waliabudu mizimu, waliabudu uganga, waliabudu uchawi. Baada ya Yona kuingia ndani ya ule mji, kapewa mamlaka na Mungu kwenda kukomboa ule mji wa Ninawi ili wanadamu washuke chini ya Mungu ndani ya Yona. Yona akatoa utabiri tena kwa kasi ya ajabu, akawaambia watu wa Ninawi, msipobadilika ndani ya siku 40 mnakwenda kuteketea. Msipogeuka, msipomcha Mungu, msipoachilia madawa, msipoachilia mizimu, msipoachilia mahembe, msipoachilia uchawi, msipoachilia uzinzi, msipoachilia madini, mnakwenda kuteketea. Nami ni mwana wa Mungu nasema, hii ni sauti ya Mungu inasema, ndani ya Yona mnakwenda kuangamia ndani ya siku 40. Watu wa Ninawi wakaogopa waliposikia sauti ya mtumishi wa Mungu Yona, wakageuka, wakamgeukia Yona.
Gunia na wamebeba cabbage. Unaposikia wakatangaza kufunga, wakaziachilia zile imani walizokuwa nazo, wakaziachilia zile imani zisizokuwa na kweli ya Mungu ndani, wakakubali kuzivua zile imani za uongo zilizokuwa zinapoteza, zilizokuwa hazina kweli ya Mungu ndani, wakakubali kuvaa magunia. Magunia kibinadamu, gunia ni kitu kinachodharaulika. Wakakubali kudharauliwa na watu wote, wakakubali kutukanwa, wakakubali kuchekwa. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Shangilia Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha ufalme. Sio magunia kama magunia mtumishi wa Baba. Kibinadamu gunia unaweza kalipita hapa na ukalikanyaga ukalisalau ukaondoka zako. Wala usiliokote kwa sababu ni kitu ambacho sio cha thamani kinachodharaulika. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Kana wale watu wa Ninawi hawakuogopa, wakavaa nguo za magunia, wakakubali kupingwa, wakakubali kusemwa, wakakubali kudharauliwa na watu wote, wakaonekana hawafai kwa jamii, wakampokea Mungu ndani ya Yona bila kuangalia, wakampokea Mungu ndani ya kifua cha Yona bila kumwangalia mchungaji wa kiroho. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Hayo ndio magunia, kakubali kutengwa. Hayo ni magunia katika ulimwengu wa roho, kakubali kudharauliwa na watu. Unaonekana eti anasali kwa Zumaridi. Umekubali magunia. Wewe nani? Nimekubali kutangazwa aibu. Kila ndio gunia, kwamba wakavaa nguo za magunia, walikubali kuvaa, wakaziachilia zile imani zilizokuwa zinapoteza, zinapeka ndiko siko, ndiko siko. Wakagundua ndani ya Yona yuko Mungu wa kweli. Huyu alikuwa anatupoteza, hana kweli. Sasa ninakubali kutoka huku na ninakubali kuziakiwa, nakubali kutengwa na ndugu, nakubali kudharauliwa, najivika nguo za magunia. Niko tayari kudharauliwa, lakini Mungu wa kweli mpate ndani ya roho yangu, niuruhusu ufalme. Sema amina Bwana Mfalme. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amen. Wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Kuanzia kiongozi naye akaondoka, kuanzia mkubwa hata mdogo, watu wakubwa mpaka watu mpaka viongozi waliachia viti. Yona alivyotabiri kwa ujasiri, mpaka viongozi wa dini mpaka wakubwa wa falme waliachia viti vyao, wakamfuata Yona, wakavaa magunia, kuanzia mkubwa mpaka mdogo. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Endelea mtumishi wa Mungu
Amina. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi,
ambaye ni mkubwa wa nchi, mfalme wa Ninawi. Endelea.
naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia.
Sema amina Bwana Mfalme. Piga neema, piga na makofi. Watu wakakombolewa. Hata yeye ambaye ni mfalme alikubali kukiachia kiti kikusudi atawale Yona. Alikubali kwamba hata kama nikitukanwa, hata kama nikichekwa na dunia, Yona na Mungu ndani, Yona na Mungu ndani, niko tayari nidharauliwe, niko tayari kutukanwa, nami navaa nguo ya magunia, navaa nguo ya magunia, nidharauliwe, niko tayari, lakini naachia kiti, navua vazi, nalivua vazi, namwachia Yona kazi. Sema amina Bwana Mfalme. Kwa hiyo Yona alipenda kutangaza habari njema za ufalme. Alipotamka ile neno, watu wakaokoka, mpaka viongozi wa dini wa kipindi hicho waliachia vitu vyao, wakavua mavazi ya uchungaji feki, wakaweka pembeni, wakamwangalia Yona, wakasema na sisi tunavaa nguo za magunia, hata kama jamii tutenge, jamii tutukane, jamii tuache, na achilia kanisa.
Lazima wale watu wote walio chini yako watakuzomea. Sasa akakubali kuzomewa, akakubali kuvaa nguo ya gunia, akakubali kudharauliwa ili Mungu akae ndani yake, akakubali kutukanwa, akakubali kuchekwa, akakubali kudharauliwa na utumishi wake mkubwa, akavua vazi. Unaposikia vazi sio hili vazi, ni ile mamlaka ya utumishi aliyokuwa amejivalisha. Wakati utumishi hana ndani, akajivalisha mamlaka ya kuongoza watu, wakati Mungu akae ndani yake hayumo, akavua vazi, akavua vazi akaweka pembeni, akamwachia Yona fanya kazi, mimi nikae chini yako nikusikilize, nisikilize habari njema za ufalme. Wanadamu wote niliokuwa nawaongoza wakuangalie wewe, niko tayari wanicheke, niko tayari kuvaa nguo ya gunia na niko tayari kudharauliwa na watu wote, lakini kweli ya Mungu wanadamu haipokei kupitia wewe Yona. Sema amen. Ndivyo ilivyo mwana wa mfalme ZumaridiNews, ndivyo ilivyo mtumishi wa Mungu. Walikubali watu wa kipindi kile kwa Yona. Yona alipotangaza tu habari ya kuangamia Ninawi, waligeuka mpaka viongozi wa dini, mpaka wafalme wakamwamini Yona. Kwa hiyo Mungu ndani ya Yona alipotangaza habari za kuteketea Ninawi, watu waliingiwa na hofu, mpaka wachungaji waliogopa, wakakubali kuvaa magunia na majivu, kujipaka majivu. Majivu sio majivu ya kibinadamu kama wale wa kwenye mtandao waliochukua majivu wakapaka uso wao, kama wale wa kwenye mtandao waliochukua magunia wakayavaa. Watumishi tunakwenda kinyume, tunawapoteza wanadamu. Mwanadamu huwezi kumvalisha gunia kama yeye sio kitunguu. Gunia linabeba kitunguu, gunia inabeba mchele. Hata mchele sasa hivi inabeba kwenye sandarusi, sio gunia. Unapomvalisha mwanadamu gunia, amepaki gari lake pale nje, unakuja unamvalisha magunia, anaanza kuomba msamaha mbele za Mungu. Jamani, tunakosea. Nikiwaambia andiko linaua, Roho anauisha, mnakataa. Matokeo yake sasa mnaanza watu kuwavika magunia, mnawadhalilisha na pesa zao na magari yao, mnawatwika magunia, wanashika vichwa, wanaomba rehema mbele za Mungu. Gunia kama gunia, je, lina connection gani na Mungu? Gunia Gunia ina connection gani na Mungu? Gunia linalobeba vitunguu Lina connection gani na roho? Gunia Unaposikia gunia, hiyo ni roho ya kudharauliwa. Roho ya kudharauliwa. Unapoijua kweli ya Mungu, watu wanakuinukia, watu wanakudharau, unakubali kudharauliwa. Ndipo kuvaa nguo za magunia, kwamba nakubali kuchekwa na watu wote, nimeingia katika imani ya Mungu wa kweli, nakubali kutengwa, nakubali kuzomewa. Hapo ndiyo kuvaa nguo za magunia. Katika roho unakuwa umevaa nguo za magunia, umekubali kutengwa mpaka na ndugu kwa imani ya Mungu wa kweli. Wanadamu unapopita na kutema mpaka mate, wamekudharau na wewe unakubali kudharauliwa. Ile kukubali ndio kuvaa nguo ya magunia katika ulimwengu wa roho. Sasa watu mnaovalisha magunia ya kibinadamu, ina maana wale watu wa Ninawi walimkubali Mungu ndani ya Yona, na walikuwa na imani zao, Waliona aliwakuta watu wana imani zao, lakini zile imani hazikuwa na kweli ya Mungu ndani, zilikuwa zinapoteza wanadamu, hazikuwa na uhalisia kumwabudu Mungu. Kwa hiyo Yona alipokuja kutangaza, watu wakauona ukweli wa Mungu ndani ya Yona, wakaziachia zile imani ambazo si kweli, wakamgeukia Yona. Kwa hiyo wale watu waliokuwa ndani ya zile imani, waliomeguka kumfuata Mungu ndani ya Yona, walianza kutukanwa na kuziakiwa na kudharauliwa na wale walioacha kule. Hiyo ndio vazi la magunia, kwamba nimekubali kudharauliwa na watu wote, nimekubali kutengwa na ndugu zangu, nimekubali kutukanwa, nimekubali kutemewa mpaka na mate, lakini Mungu wa kweli sitamuacha. Nimekubali kuvaa mavazi ya magunia, nimekubali kudharauliwa na ukoo mzima, nimekubali kudharauliwa na familia nzima, nimekubali kutengwa mpaka na watoto. Hilo ndilo vazi la magunia, kukubali kutengwa, hilo ni vazi.
Umevaa la gunia katika roho na majivu kujipaka. Sema amina watumishi wa Mungu. Sema amina. Na wale wakubwa wa imani walikuwa wanajua kabisa kwamba ndani yao wanapoteza. Walitambua kwamba ndani yao Mungu hayupo. Yona alipotangaza kuangamia, wakaona tutalipuliwa, wakamgeukia Mungu, wakatoka kwenye utawala wao, wakavua mavazi ya waskofu, wakavua mavazi ya uchungaji, wakavua mavazi ya uinjilisti, wakavua mavazi ya utume ambao sio wa kweli. Wakayavua mavazi ya uongo waliojivalisha wakati Mungu hajawatuma, wakayavua, wakatoka kwenye ule utawala, wakamgeukia Yona, wakakubali kutukanwa, wakakubali kudharauliwa, wakavaa magunia. Ndio kwa mujibu wa andiko kwamba alivaa gunia kuanzia mkubwa mpaka mdogo, mpaka na wafalme walivaa, wakashuka chini ya Mungu ndani ya kifua cha Yona. Sema amina, Bwana mfalme Zumaridi. Sasa hiki kizazi mnakataa kuvaa magunia, wakati ndani yenu kweli ya Mungu haimo. Mmekataa kuyavaa magunia, mnaogopa kuziachilia imani, wakati ndani yenu mnajua kabisa kwamba mnapoteza. Mnatambua kabisa ya kwamba mimi sijatumwa na Mungu, wala Mungu mimi hajanitokea, wala sauti ya Mungu sijawahi kuisikia, wala Mungu hajanipa uwezo wa kuponya mtu. Mnajua wale wa Ninawi waligeuka mara moja, wakaiogopa adhabu ya Mungu. Sasa ninyi mnajifanya vichwa ngumu na kuendelea kutukana, wakati Mungu ameshakuja, mkombozi, mtawala ameshakuja. Mnazidi kuwatamia kondoo na kuwatenga na Mungu wa kweli ndani ya kifua cha Zumaridi. Angalia watu wa Ninawi walimgeukia Mungu mpaka viongozi wa dini unaposikia waliachia vitu utawala, walitoka ndani ya vyeo walivyokuwa navyo, vyeo vya uongo, vya kupoteza watu, vya kupeleka watu kuzimu, walijiachia vile viti, wakageuka kwa Mungu ndani ya Yona, kujifunza habari njema za ufalme wa Mungu zilizokuwemo ndani ya Yona. Hata ninyi leo watumishi mnatakiwa mwachie viti, mje kwa Zumaridi, mshuke chini, mjifunze habari njema ya Mungu. Haleluya! Ndivyo ilivyo watumishi wa Baba, mnatakiwa mwachie viti. Kama umetumwa na Mungu kweli, kama kweli na kweli ya Mungu, kama ulimsikia Mungu amekusemesha, endelea, lakini najua kwamba yupo. Na kama unaongoza kazi kigumu, haujasikia sababu Mungu amesema, Mungu hajakutuma wala hajakutokea wala hauna connection na Mungu, wala Baba hajawahi kusema na wewe, wala sauti ya Mungu ya kuweza kuongoza wanadamu haujaisikia, achilia hizo roho, vaa magunia, njoo kae chini ya ufalme, ujifunze ufalme wa Mungu kae ndani yako, ukachunge kiufasaha zaidi kondoo.
Amen.
Sio kupeleka kondoo jehanamu na kumpinga Mungu ndani ya Zumaridi na kupeleka kondoo katika kuzimu na kupeleka watu kuzimu. Ipo adhabu itakayokuja juu yenu na kuwatandika, maana Mungu hawezi akawaacha mkapoteza kondoo, mara mwapulizia dawa za mbu, mara mhubiri si namna gani, Mungu anawatazama. Lakini mpendwa, ninakuomba mpendwa, geuka mara moja, achilia hiyo njia mbaya, shuka chini ya mkono wa Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme Zumaridi, na Mungu Baba akutetee na kweli ya Mungu ikae ndani yako.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.